Ilikuwa hakuna ugumu wowote. Unajua binadamu wakati mwingine anakuwa na moyo wa huruma, kwa sababu hawa watu kila wakijipanga kucheza na Yanga wanafungwa. Wamejipanga mara ya kwanza wakaleta mfumo wa kusema unyama mwingi, na kweli wakapigwa. Wakajipanga tena wakasema kampa kampa tena, kweli wakapigwa. Wakajipanga tena wakasema ubaya ubwela. Sasa ubaya huu ubwela, wamepigwa watu wawili kwa wakati mmoja, waliomtengeneza na waliomtuma. Bwana Magoma naye amepigwa kitanzi kule milioni 70 inabidi tulipe sisi, na huku Simba nayo ikapigwa goli moja. Zile goli ambazo zimekataliwa sisi hatuwezi kupigia mahesabu kwa sababu sisi tuna uwezo. Hata kama refa alikuwa na balance twende kwenye matuta, lakini kwa sababu timu yetu sisi ni timu mzuri, tuna uwezo wa kuifanya chochote Simba tunachokitaka. Ndio maana siku ile nilikuambia Simba kufungwa kama kifo kwa binadamu, kwa sababu kifo kwa binadamu ni lazima, utake na ustake, lazima ufe. Ndio maana tukikutana na Simba mwaka wowote na siku yoyote, yani inaendelea, sio kama ndio imeishia pale. Hata tarehe 19 mwezi wa 10 tukikutana nao pale uwanja wa KMC anapigwa tena na tena, pale zitakuwa nyingi, kwa sababu ili tupate nyingi tuchukue kombe letu tena, inabidi huyu afungwe goli 6, na uwezo huu tupo, kwa sababu wao wamesajili wavulana. Unaona, sisi tuna watu wazima ambao wana uwezo wa kimpira, wana kila kitu. Unaona bwana, umeona juzi pale tulikuwa tunapasiana kwenye box. Unajua ile ni jeuri. Hata Barcelona, timu ya taifa ya Brazil, Super Eagles Nigeria, haijawahi kufanya tukio kama lile. Yaani umesimama kwenye boksi, zinapigwa pasi 15, pasi ya 15 ni goli. Haijawahi kutokea. Zimepigwa pasi za uzalilishaji. Ta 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 ta, yani mpira ujaja umeshagawiwa. Alafu huyu hapa amesimama huyu nani huyu Dube akaupisha kidogo hivi, huku kijana huyu Mkongomani akapenya, akamtisha kipa Musa Diarra, akatanua miguu, akamfunga goli la tobo. Unajua goli la tobo ni goli la dharau sana. Ndio maana nikakwambia Simba tunawafanya tunavyotaka sisi, kwa sababu sisi ndo tunaamua na hawa ni watumwa. Kama nilivyokuambia siku ile, inabidi pale tutengeneze masanamu pale makao makuu ya Yanga, tuwafungi nyororo pale, ni watumwa wetu, ili wazungu wakitoka Ulaya na kuja kuangalia hii timu inaingiza kipato, kwa sababu hawa bado ni watumwa, hawajapata uhuru bado. Na hii issue itaendelea, tutawafunga sana. Leo kila mshabiki wa Simba hakuna anaovaa jezi ile, jezi imeandikwa Sanda, hakuna anaovaa kwa sababu ni swala la aibu. Mwanaume aliyotimia huwezi kupigwa mara tatu mbele ya mkeo. Hata mimi siwezi kukubali, ninaweza kufanya jambo lolote nijitetee ili mke wangu anione mtu wa maana. Sasa wanapigwa kila siku na kila wakipigwa wanakuambia siku nyingine, na siku nyingine wakipigwa tena siku nyingine, siku zinakwenda tu. Na Mohamed Ali ndo anazidi kuwavuruga, anawatia siasa, wao wanafungwa kila siku. Kwa sababu sisi sasa hivi hapa tunacheza na Simba, wanasema dabi. Hii sio dabi. Dabi haiwezekani mtu anafungwa yeye tu kila siku. Dabi ya Yanga ni Azamu na Yanga, ile ndio dabi, ile ndio dabi ya wanaume. Utaona siku ya Jumapili ile ngoma inaenda kwenye matuta ile Jumapili. Ile ngoma Azamu na Yanga ile inaenda kwenye matuta, wale ndio midume zetu, tunapambana naye kweli kwa kweli. Yaani ile tunapiga 120 tunaenda kwenye matuta. Kwa sababu Azamu kasajili watu wa maana kutoka Mexico, Argentina na wana Ecuador, Colombia. Wale ni wachezaji ambao wanatakiwa. Wewe unaenda kuokota okota huko nchi ambazo zinasaidiwa na UN, unaenda Madagascar, unaenda Sierra Leone, unaenda nani hapa Mali, unaenda kuokota okota watu wasema ni wachezaji. Umeona huyo anaitwa Debola, yule kweli amecheza kidebola. Ya, yule kweli amecheza kidobola. Umemwona yule anaitwa Maua, Maua kweli amecheza kama Maua. Na yule kijana Muntari wa Zambia ana kipara hapa. Eti kipara kile aje kuipita ile ngome ya Yanga, wakati ile ngome mzungu ameshindwa. Utaweza wewe mtu wa Zambia ambaye unatoka Dar es Salaam mpanda gari ya mafuta lifti? Ha? Sisi hatusajili wachezaji wa kuomba lifti wanaenda kwao. Sisi tunasajili wachezaji ambao wanapanda ndege wanaenda nchi za mbali. Kwa mfano leo huyu Aziz Ki utampa lori aende kule kwao nani? Wapi kule? Burkina Faso. Burkina Faso kunaenda gari ya mafuta? Haiendi. Ndio maana sisi tunasajili mbali, ndio maana Simba tutazidi kuwaburuza. Uwezi kusajili usajili wa milioni 50 alafu uende ukamfunge mtu amesajili usajili wa bilioni 8.
Ni kitu ambacho kiwezekani. Hata nyumbani unapoacha hela matumizi, ukiacha hela ndogo utakuta matembele. Utamlamu mkeo hujapika vizuri, kumbe wewe mwenyewe ndio unapika vizuri, nunua samaki mkubwa umpeleke nyumbani. Ndio kitu ambacho kinachofanyika pale Yanga. Wanaleta wachezaji wa maana. Unaona bwana? Wanaleta wachezaji wa maana kwa ajili ya kuwatabisha hawa watu waliokuwepo ndani. Na usajili huu tunaofanya sisi sio Simba tu. Yaani ambaye timu itapata nafuu ya kufungwa magoli machache kwenye ligi hii, Azamu na Singida. Basi hao wengine ni kuwaburuza, hao wengine ni madagaa tu. Na ligi, ndugu mwandishi, ninavyokuambia, kama mwaka jana tulivyosema, ligi imeshaisha. Na sherehe imefanyika Kigoma kama uliona juzi katika Azam TV. Ligi imeshaisha 2024 na 25, Yanga ni bingwa. Hiyo utake na ustake, hiyo kama kifo kwa binadamu imeshapita na sherehe tumeshafanya Kigoma. Kwa sababu huwezi kuwa na mtu kama Hernandez kwa chukua kombe la Tanzania, hiyo kitu hakuna. Hernandez mimi nilikuwa naona rasta tu zinatingishika, lakini hajapiga hata shuti moja.
Sasa Konde Boy, tuliweke vizuri kwanza hili. Kwa nini ulipata goli moja peke yake, na ikiwa ile timu ya Simba unasema ni mbovu na unaimudu, shida ilikuwa nini?
Unajua, ndio maana nikasema kwamba hii ni ufunguzi wa ligi. Viongozi wa Yanga na wachezaji wao wamekaa wakatafakari, wakaona tukiwafunga goli 5 hii timu itakuja kusambaratika. Na wakati mwingine binadamu ameumbwa huruma. Sisi hawa tumeonea huruma, ndio maana tukawafunga goli moja. Baada ya kuwafunga goli moja tukaanza kucheza show game. Tumewafunga goli moja tukaanza kucheza show game. Yaani angalia zile clip. Kuna clip moja imepigwa pasi 150. Kuna clip moja ya goli imepigwa pasi 15 ndani ya box. Yaani pale kwenye goli lao wanapopiga penalty pasi zinapigwa pale, wanadhalilishwa. Ina maana sisi tunaamua tuende tukafunge. Ndio maana tulipoamua tumeupeleka mpira kwenye boksi, zikapigwa pasi nyingi pale. Ule nyumbani kule Mtwara ule mpira tunaita angaisha bwege. Unaenda huku unarudi huku. Unaenda huku unarudi huku. Ile inaitwa angaisha bwege ndani ya boksi. Tulipoamua kufunga bwana, tumeshawahangaisha sana hao, wameshachoka. Piga goli Max Nzengeli. Ile goli ndo kapigwa chap, goli la Tobo. Unaona kwa sisi tunaamua. Unampitisha Tobo, yani unaenda unamtisha hivi, akitanua mguu unampitisha Tobo. Lile ni goli la dharau, ile inaitwa harusi. Ile ndo harusi.
Bwana Aziz Ki kama vile alibanwa, hakuonekana vizuri, huenda ni ile kazi ya Hamisa Mobetto ishaanza kufanya kazi.
Hapana, Aziz Ki hajabanwa na wala mtu akumbana Aziz Ki pale katika beki ya Simba. Kwa sababu kama angebanwa asingefunga goli. Unaona alichokifanya? Mpira ameupokea pap, akaja beki akalambwa, akaja kipa akalambwa, afu akapress kidogo tu, alipress kidogo tu chwa, mpira unatembea kama unaenda bondeni ta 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 ta. Yule mchezaji wa Simba kijana wenyewe anamuita mvulana yule, anakimbilia shamba la Nikondo, alishindwa kuupata ule ta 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 ta, kaingia nao kwenye nyavu. Lakini ule ni utashi wa refa. Refa kanyosha kibendera, kwa hizi zitakuwa nyingi, watakuwa na morali kubwa. Hilo sio goli, lakini ni goli sahihi kabisa lile goli. Sasa unapozungumzia Aziz Ki hajaonekana, sio kweli, kwa sababu kitendo cha kupiga beki chenga, akaja na kipa tena, kipa anatumia viungo vyote, anatumia mikono, anatumia na miguu, lakini kapigwa chenga, amepigwa chenga kwenye miguu, kapigwa chenga kwenye mikono na kamba imeonekana. Alafu lile goli mbaya amefungia pembeni kwenye posti ile kupiga kona upande wa kushoto, hajafungia kati. Unajua goli la kushoto, goli la posti ni goli ngumu sana kufunga, lakini wale alienda akawachosha, alafu agekelesha kidogo, chwa, mpira ukapiga kona kaingia kwenye nyavu. Sasa Aziz Ki hajabanwa, hakuna mchezaji yoyote wa Yanga aliyobanwa. Unamwona mtu kama Pacome alivyokuwa ananyanyasa watu sita wamesimama na wazalilisha na anapita pale. Simba hakuna mchezaji yoyote wa kumzuia mchezaji wa Yanga. Unamuona yule Muntale, walikuwa na msifu Muntale, sijui anaitwa Sijiala, sijui kitu gani, sijui anakimbia Sijiala huyo, unaona wanamwangalia tu, anakuja yule na mpira anakimbia. Mchezaji wa Yanga anasimama anadokoa mpira, yeye anapita na anguka. Unaona hajakimbia chochote na hata shuti moja hajafanya. Na yule kijana mwenye rasta anaitwa Kibu Dennis Mkandaji, juzi mpira umeingia kwenye nyonga akaanguka. Kama uliwahi kuiona ile. Amepewa pasi, anakimbia, mpira ukaingia kwenye nyonga, akaanguka, beki wetu akauchukua mpira, akaupress, tukaenda pasi zinapigwa. Mimi nilishasema hapo tangu mwanzo, huwezi kucheza na Yanga, Fuadi akawa Balua, Fuadi akawa sijui huyu anaendeza anaoitwa, Fuadi akawa Muntale, hicho ni kitu hakiwezekani. Fuadi akawa Mukwala, amefanya nini? Yule ni Mwaikimba.
Mwaikimba alichezea Yanga pale kwao Mwanza, nguvu nyingi, lakini mpira hakuna. Ndo yule Mukwala, na yule hatapata goli hili hata moja, hata ile penalty hapati. Tupo hapa.
Zile penalti ambazo wamenyimwa Simba hivi, ni refa alikuwa ni familia yako ilikuwa nini?
Simba hajanyimwa penalty yoyote, kwa sababu mtu anaonyimwa penalty ni mtu ambaye anaingia kwenye boksi. Simba ameshaingia 18, kwa sababu ile ukiangalia zaidi yule kijana wetu Boka aliruka nje ya mstari, aliruka juu mno. Unaona bwana, sio ndani ya boksi, nje ya 18. Simba hajawahi kufika kwenye boksi. Mpira mmoja ambao ulipigwa cross, Diarra kaupangua. Tena sio kwenye boksi, alipiga kama kona. Simba hajawahi kufika kwenye boksi na hakuna hata shuti moja aliyopiga. Nani kapiga shuti? Forward gani wa Simba kapiga? Labda yeye forward wa Simba amepiga kupigia golini kwake, lakini sio goli la Yanga. Hakuna aliyopiga hata mmoja, kwa sababu wale walikuwa tunacheza nusu uwanja kama uliona mpira. Diarra aliuchukua mpira, akaingia mpaka katikati anapoanzishia mpira, akaingia mpaka ndani ya 18, ile box kaipita, akasimama na waangalia. Alafu akatoa pasi pap. Alafu yule Diarra hivi kwa mjeuri akageuka, penalty hiyo, gari Yanga wameingia na Costa, sio kitu gani? Hakuna penalty yoyote, hakuna mchezaji wa Simba aliyoingia kwenye boksi, hayupo, mimi sijamuona. Na mpira mimi nimeuangalia vizuri. Alafu nashukuru Mwenyezi Mungu mimi alivyonijalia, sivuti sigara, bangi, pombe, yani akili ipo safi, macho yapo vizuri. Kwa naona fresh kabisa. Unaona bwana, ina maana pale Simba hata ndani ya 18 hajaingia, kwa sababu sisi tulikuwa tunacheza nusu uwanja. Ndio maana nimekwambia pasi zinakuwa zinapigwa kwenye box. Ile Yanga naifananisha na Super Eagles ya Nigeria mwaka 94 ilicheza na Brazil pale nani Uingereza, kombe la Olympic. Mpira ulitoka mara mbili tu, lakini waliokuwa na haribu mpira huu Simba. Sisi tunapiga pasi nyingi katikati, wao wanautoa nje ili wapate kupumzika.
Bwana, kabla sijamia upande mwingine, kesho unaenda finali sasa kutana na Azam, ambapo Azam kampa mtu 5 huku. Hii haikupi wasiwasi?
Mimi kwa Azam lazima inipe wasiwasi. Mimi ni mtu wa mpira. Ndio maana ninapocheza na dagaa natamba. Nikicheza na samaki stambi. Nikicheza na dagaa, ninapozungumzia dagaa namzungumzia Simba, Kagera, Mtibwa, JKT, KMC. Unaona? Hizo ni dagaa zangu, narusha tu nyavu pap, afu nazizoa natia kwenye ndoo. Lakini ninapocheza na timu kama Azam siku ya Jumapili ambayo ni kesho, kazi ipo na tunaweza kufungwa au tunaweza kwenda kwenye matuta, kwa sababu Azamu ni wanaume wenzetu, wamesajili wale watu. Kwa sababu unapomsajili mtu kutoka Amerika sio jambo dogo. Azamu wana timu, ina maana sisi Yanga inabidi tujiandae. Tujiandae na hii mechi. Hii mechi ni ngumu sana, sababu tunacheza na timu ambayo imekamilika. Azamu ni timu ambayo imekamilika, lakini sisi tutatumia uwezo wetu wa mchezo. Inawezekana tutashinda au tutaenda kwenye matuta. Swala la Azamu tunaweka 50 kwa 50 kwa sababu wote ni majiant.